Bwana RC, ujumbe wako tu kwa Wakenya ambao wanajitayarisha kuja kusherehekea sherehe hizo katika uga wa Nyayo.
Kwanza wacha niseme kwamba sisi katika administration na hasa wakati tuna coordinate security management hatujawachwa nyuma kwa utumiaji wa teknoloji. Pia sisi tumeanzisha teknolojia ya kupeperusha habari za uhalifu na ningetaka kutoa wito kwa wananchi kwamba siku hizi tunatumia concept inaitwa Mulika Uhalifu, kwamba ukiwa hata kwa nyumba yako unaweza kutumia simu yako uchukue ukishuhudia kitendo cha uhalifu ukiwa unatembea kwa njia, ukiwa pengine uko katika nyumba yako umevamiwa, unaweza kuchukua simu yangu uende sehemu ya ujumbe, uchape jina Nairobi, kisha uandike ujumbe, pengine nimevamiwa mahali fulani na wakora wanavuja nyumba yangu. Pia alafu utume huo ujumbe kwa 988. Yeah? Sasa ukituma huo ujumbe utapokewa na security officers. The Regional Security Committee na ni watu wakubwa sana katika region. Ni ile kamati ambayo inasimamia usalama. Pia utapokewa na OCSs wote na OCPDs real time, because ukituma dakika hii, the next second wanapata ujumbe, kisha wataelekeza wale ambao wanachunga wewe katika eneo hilo. Kwa hivyo hata sisi hatujawachwa nyuma, tunataka kutumia teknolojia ya Mulika Uhalifu kwa kutumia simu zetu za mkono, na ni very simple, haitakugharimu chochote, it free.
Katika kupambana na uhalifu.
Ukituma huo ujumbe hautalipa, utalipishwa chochote na itakuwa njia haraka sisi kupata ujumbe, because hali imekuwa kwamba tutapata ujumbe haraka namna gani ili nasi tuweze kutekeleza nini usalama.
Naam.
Na kwa hivyo ningetaka kuuliza wananchi waendelee kuwa watulivu vile wamekuwa katika vijijini, katika estate tunafanya kazi na nyinyi, residential association tunafanya kazi kwa karibu na wao. Nyumba kumi pia katika maeneo haya tuna nyumba kumi, kamati za nyumba kumi, na ni jukumu lao kutuambia kwamba uhalifu uko wapi. Vile vile tuna pia kuna jambo lingine tunasemaga mazingira ya uhalifu. Tufanye kazi na wao ili tuondoe mazingira ya uhalifu.